Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu uteuzi imekataa uteuzi wa Stella Soi Langat kama waziri wa jinsia. Katika ripoti iliyowasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah hii leo, wateule wengine wote waliidhinishwa isipokuwa Soi ambaye alikuwa miongoni mwa kundi la kwanza la wateule 20 wa baraza la mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto. Aidha, wabunge jioni hii wamewaidhinisha wateule hao 19 na kumkataa Stella Soi. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi na taarifa hiyo.
How are you going to work with the industries locally here?
Kamati ya uteuzi wa mawaziri bungeni imeidhinisha uteuzi wa wateule 19 wa baraza la mawaziri.
And two, Honorable Speaker, rejects the appointment of Ms. Stella Soi Langat. Thank you, Honorable Speaker.
Ripoti hiyo iliwasilishwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah baada ya kuhitimisha kusazwa kwa mawaziri wateule 20.
Thank you, Honorable Speaker.
Bunge kwa sasa litaamua ikiwa Soi anafaa kuteuliwa au itazingatia mapendekezo ya kamati. Walioidhinishwa ni pamoja na Aden Duale mazingira, Kithure Kindiki usalama, Alice Wahome ardhi, Alfred Mutua Leiba, Salim Mvurya biashara, Justin Muturi utumishi wa umma, Soipan Tuya ulinzi, Kipchumba Murkomen michezo, Davis Chirchir barabara na uchukuzi, Rebecca Miano wanyamapori na utalii, Debra Baraza afya na Julius Ogamba elimu. Wengine ni Andrew Mwihia Karanja kilimo na maendeleo ya mifugo, Eric Muriithi Muga maji, usafi wa mazingira na umwagiliaji, Margaret Nyambura Ndung'u habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali, John Mbadi fedha, Opiyo Wandayi nishati, Hassan Joho madini na Wycliffe Oparanya ushirika. Usaili wao ulifanyika kuanzia Agosti mosi hadi Jumapili Agosti tarehe 4. Mchakato wa kuhakiki ulijiri dhidi ya msukumo mkali wa Kenya kuhakikisha ni viongozi wa uadilifu pekee wanaojiunga na baraza la mawaziri. Kuvunjwa kwa baraza la mawaziri lililopita na Rais William Ruto kulifuatia misururu ya maandamano nchini kutoka kwa Wakenya waliotaka mageuzi makubwa ikiwa ni pamoja na kubadilishwa kwa baraza la mawaziri. Maandamano hayo yaliongozwa na vijana wa Gen Z yalimlazimu Rais Ruto kuvunja baraza la mawaziri la zamani kama sehemu ya makubaliano yake.
Nobody will penalize you. Go on.
Thank you.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.